I don't need bodyguards. Sioni kama nahitaji bodyguard. Kama kuna mtu amenuia kuja kuniua, anaweza akaniua hata nikiwa na bodyguard 30. Anaweza akaua bodyguard wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wote akaua kama na mimi. So me, I don't see the point, lakini vile vile sipendi, imani yangu hainiruhusu kufanya vitu kama hivyo, japokuwa it's a protocol ukiwa mtu fulani, lakini sioni kwa sababu I believe nalindwa na watu, lakini katika yote nalindwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anasababisha kila mtu, kwa sababu hata huyo bodyguard mwenyewe analindwa na Mungu. So I don't see the point.
Nandy ni mmoja ya msanii ambaye anakufuatilia na anakupenda kinoma noma. Mwaka huu tumeshuhudia siku ya Idi amefanya show Sumbawanga, lakini watu ama mashabiki wa Alikiba wakasubiria maybe Alikiba atatangaza show yake katika hizi siku za karibuni.
Sumbawanga.
Okay?
Yeah.
Imekuwaje? Mbona watu wameona kimya?
Tumia Insta live.
Yeah. To be honest, kwanza namkubali sana Nandy. She's a performer, great performer. Na amejiengage katika mziki wakati mzuri, wakati kuna stars ambao wanajua nini maana mziki. So yeye mwenyewe amekuwa inside, anaonekana jinsi gani anaonyesha mziki una thamani kiasi gani, sababu mziki wa live anaofanya Nandy ndio mziki ambao unatakiwa ufanywe, japokuwa leo nimefanya playback, ni mapendekezo yangu na sikutaka kuwachosha wapigaji bandi kwa sababu wametoka safari, so ikanibidi niweze kufanya hivyo, lakini mwanamuziki ndio anatakiwa kuwa kama Nandy. Nandy ni mwanamuziki kama unavyoona wanamuziki. Mwanamuziki lazima upige live band na uipatie, sio tu ufanye tu, umeelewa? Sikuweza kutokea katika show ya Eid. Kikweli haikuwa arrangement, haikuwa arranged, na vile vile family ni kizuri sana wakati wa sikukuu. Hicho ni kitu ambacho niliamua kufocus, sikutaka kuchukua show aina yoyote.
Tumeona watu wameona sasa hivi unamsupport sana Nuhu Mziwanda. Kuna ngoma kaiachia watu wakaona kama unaimba na vitu vingine. Baada ya kumsaidia ama baada ya kutoka naye katika Jike Shupa, umeona kwamba hii ni time kwamba watu wamuelewe Nuhu Mziwanda, ukizingatia pia naye anatokea Ilala na vitu vingine.
Kuna kitu watu hawajui, Nuhu Mziwanda mimi ni ndugu yangu kabisa.
Blood kabisa.
Tuna relate. Babangu na baba yake Nuhu Mziwanda ni wana undugu wa mbali, lakini kila wanafahamiana in and out, kwa sababu nakumbuka nilivyokuwa mdogo mimi nilikuwa tunatoka tunakwenda kuwatembelea kina Nuhu Mziwanda, lakini Nuhu Mziwanda I think alikuwa hajazaliwa au alikuwa mdogo sana, ila sikumuona. Kwa hivyo siku moja alivyokuja kuniambia kwamba mimi ni baba yake ni mtu fulani, ndio nikajua kabisa Nuhu Mziwanda ni ndugu yangu, na mzee wangu alimkumbuka.
Okay, kumekuwa na taarifa kwamba Ommy Dimpoz amepata mtoto. Hii